Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na kitu ambacho Sallam SK bwana akaweza kukiandika baada ya S2kizzy bwana producer ambaye tuseme wako katika kampuni moja, wapo sehemu moja, kwa sababu huyu ni manager wa Diamond, yule ni producer wa Diamond.
Wapo kwenye kampuni moja. Usafini. Ya japokuwa hata msanii mwingine anaruhusiwa kwenda kwa S2kizzy, lakini sio official kama Liza ya.
Kwa S2kizzy sio official kama ambavyo alivyo Liza.
Kwa manake, lakini wanamtem kama moja kwa moja ni wa pale WC.
Tunasikia hata taarifa zinatoka kwamba wasanii na maproducer pale Wasafi.
Taarifa za Wasafi ya.
Unaona? Kwa hiyo sasa Sallam SK bwana naye ameona azungumze na amezungumza mambo mazito kweli kweli ambayo tumeona, wacha tukusogezee mwanafamilia Together Online ili kuweza kujua, kuweza kukujuza na wewe kwamba ni kipi ambacho kinaendelea.
Kweli. Okay.
So kwanza Sallam SK kitu ambacho kakifanya, kaanza kwanza kwa kumposti Polepole, Mheshimiwa Polepole kwa kitu ambacho kaweza kukiongea.
Okay.
Anasema kwamba tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2kizzy. Jamani, haya ni maelezo ya Polepole, au sio?
Yeah.
Ya kwamba tumepokea taarifa za kuvamiwa kwa studio ya S2kizzy ambako wasanii walikuwa wanajiandaa kurekodi, wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya kinyanyasaji. Anasema kwamba haikubariki. Tumesema na jeshi la polisi Tanpol kuchunguza tukio hili ili haki ipatikane na kuchukuliwa hatua kali za uvamizi. Alafu akasema kwamba mziki ni maisha.
Okay.
Unaona, baada ya pale naona hapa Sallam SK sasa akaja naye akashusha bonge la ujumbe ambapo komenti nyingi kweli za waja zimeweza kuibuka hapa.
Okay. Watu umetoa maoni yao.
Sallam SK akasema kwamba asante kiongozi Polepole, kwani kwa kuliongelea hili swala, na kiukweli kwa kitendo cha unyanyasaji kilichofanyika haikubariki kabisa kwenye serikali ya JPM, na zaidi wamechukua kazi za wasanii ambazo zilikuwemo kwenye laptop na hard drive, ambako wasanii wametumia muda wao mwingi kwenye utunzi na Allah, uandishi na uimbaji. Kiukweli wanastahili kuwajibishwa. Kwa kumbe
Sasa hapo ndo kesi nilikuwa hapo nilikuwa nataka niongelee kwamba hivyo vitu walivyovichukua hapo ndo kesi kubwa sana sana sana. Na Sallam SK ndo mtaalamu, kwa sababu masuala ya mziki anakwambia mziki tu ukitoa kwa mwaka unaingiza milioni 80 au zaidi ya milioni 200. Sisi tulikuwa na nyimbo mle za Diamond ambazo tumesharekodi zilikuwa nyimbo 2000. Sasa yani unajua hapa hii kesi ni kubwa sana hii.
Maana ni kutamka tu.
Tusichukulie hizi kwa sababu nyimbo ngapi zilikuwemo kwenye ile excuse nyimbo pale kurekodi, mrekodi nyimbo 500 na ngapi? Unaona za Diamond tu hizo, bado kina Mbosso, bado kina Zuchu. Kwa maana yake kesi ni kubwa sana. Kulikuwa na nyimbo jumla kwa laka laka tukipiga za Wasafi zote kwa nyimbo 14,000. Kwa hiyo kila wimbo huwa tunatathmini kwa mwezi.
Maana ni kampuni, na kampuni haiwezi kaa na nyimbo mbili.
Kampuni ile kwa mwezi toka, kwa sababu kuna nyimbo ambayo tulikuwa tumeanza kurekodi toka mwaka 2013. Kwa yani mambo ni mengi yani, kwa maana yake kila wimbo hapa kwa mwezi kwa kadiani, kama hali itakuwa YouTube tusitembee sana, kwa mwezi kila wimbo waga tunahakikisha inakuwa imetuingizia milioni 5. Sasa milioni 5 kwa nyimbo zile zidisha ni shilingi ngapi? Kwa hiyo unajikuta hii kesi ni nzito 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 cha maisha kabisa.
Kuna watu wataenda kufungwa kifungo cha maisha.
Wewe ulikuwa labda kama ulikuwa umeingia tu, umeamua na mimi acha tu niingie tu bana, kuna au umepewa chochote na wewe ukajifanya polisi jamii ukasema ngoja na mimi niende kakomeshe. Maskini wa Mungu wanakuja kuteseka na wazazi wako. Sometimes vijana tujiangalie unakotoka nyumbani kwetu. Je, nikifanya tukio kuna watu wa kunitoa? Kwamba hata nikifanya hivi
Ikisema unatakiwa ulipe milioni 500 zipo?
kuna mtu wa kutoa hizo hela? Kwa hiyo ndio kidogo sometimes hii mob psychology isitubebe kwamba nami acha niende na mimi polisi jamii. Angalia kwenu unapotoka. Je, nikitokea changamoto yoyote hapa hivi hata ya kufungwa, kwa sababu hii serikali kama umeshawakamata wahusika wanaweza kuwa wengi, wakina Sallam SK umeshaona washaanza kusema kwamba yuko si mara si drive ni diski
Kuna hard drive, lakini vile vile yani kwenye laptop hapa na hard drive kulikuwa na nyimbo za wasanii.
alafu ni nyimbo za wasanii ambao wameshaandaa. Sasa hizo nyimbo za wasanii, sio msanii, wasanii wote ni wote wa Tanzania, wana kazi sana
Za wasanii. Kwa sababu S2kizzy sana anarekodi kwa kila mtu yoyote.
kwa kila mtu yoyote, wasanii tofauti tofauti, mpaka na wale ambao walikuwa wameenda wanajiandaa kwenda kufanya mpaka yule tu waliokuwepo jana wanajiandaa kwenda kufanya shooting, Nyimbo zao zimeharibiwa.
Wakina Young Lunya, kina nani? Wimbo wake haupo.
Haupo sasa hivi. Kwa maana yake ni changamoto kubwa sana.
Alafu bado umeharibu vitu vya zaidi ya mamilioni.
Kwa maana yake kesi ni kubwa sana. Kwa Sallam SK ikasema hiki kitu sio cha kunyamazia na inabidi wafanyiwe kazi mara moja.
Cha kunyamazia.
Umeona?
Acha tuwasomee comment hapa za watu. Huyu anasema kwamba hii serikali ya Magu lazima watu watanyia ndoo.
Nitakao nimesema ule muda kwamba hivi hao waliofanya tukio walisi labda mheshimiwa wetu kajisahau kwamba yuko busy na kampeni hata shughulikii swala au wako kama serikali imelala. Watu wengine wanajisahau.
Huyu hapa anasema kwamba hawa watakuwa wametumwa kutoka upande wa wanapalima korosho, kutoka kwa upande wa wanapolima korosho, na huyo kiongozi wao anajiita Shoka ni Shoka.
Mambo ni unacheki utimu. Hii timu ni mbaya sana hizi. Mimi sitaki utimu uwepo. Unaona si mara shoka ni shoka.
Shoka shoka nani?
Sio unasikia wali makorosho mara jembe ni jembe. Watu ni mambo. Hao watu wana mambo sana.
Kwa jembe ni jembe ndo anamuita shoka ni shoka.
Shoka, mambo ni mazito sana jamani. Unaona si kwa sababu ya hizi timu tumesema kwamba unakofishana na mtu fulani. Unaambia unayemhofia namba moja unahisi ni nani?
Nani?
Akama mimi ninayemhofia ni mtu fulani. Yule mtu fulani anakuta anakamatwa bure kama maskini hahusiki.
Kweli. Na maneno ya watu ni sumu.
Sana na naua.
Yanaponya na yanaua. Sasa bwana, hii sijui nini? Ikavuma.
Nikavuma hivyo kwamba huyo kafanya kine kine kine.
Kwa sababu kwamba I say wamefanyiwa vitu vibaya sana kiukweli. Kwa sababu kwamba appreciate you. Kwa sababu kwamba kabisa boss. Kwa sababu kwamba God under control. Kwa sababu kwamba da zile nyimbo zetu 43 unazo, kwamba unazo au nini? Au je na Rema.
Ile je ile ya Rema na Diamond.
Je ile ya Rema.
Unajua wanaiongelea sana ile ngoma kwamba ya Rema na Diamond na yenyewe itakuwa imefia mle. Kwa sababu si unajua ndo alikuwa ndo producer aliyoproduce ile ngoma.
Okay. Ndo alikuwa producer pale.
So yeah, sasa wanasema je, hiyo ngoma iko imeshatoka au ilikuwa bado iko mle? Ndio swali la kujiuliza. Je, imo? Itakuwa ni kesi kubwa sana.
Anasema kwamba Tanzania ni nchi yetu ya amani jamani. Hawa wauni sijui wanatoka wapi, wanapata wapi nguvu za kuwanyanyasa watu.
Okay.
Kwa sababu kwamba very sad. Kwa sababu kwamba hivi wanatutafuta nini? Kwamba hivi wanatutafuta nini? Kuna mwingine anasema kwamba mzee baba Sallam SK, hakikisha hawa watu wafike jela mzee. Ikiwezekana hata kwenye kampeni za Magufuli waumbue, lazima kieleweke, waache unyanyasaji. Wapumbavu hao. Kwa sababu kwamba du, Mungu Baba yaone haya na uyasimamie. Kuna mwingine anasema kwamba tutawakamata tu, wacha walukeluke. Kwa sababu kwamba da na Diamond naye kazi zake zimebebwa au Konde Gang nini, au Konde Gang nini hao.
Okay.
Kwa kwamba pole sana Boss Mendes.
Tali sana.
Kuna mesa kwamba Boss Sallam SK, jitahidi kama nyimbo za Diamond zimo katika hizo zilizopotea zipatikane kwa haraka. Kwa watu wanamuomba Diamond tu.
Wanatoa amri. Ona Diamond tu nyimbo zake kama zimo zipatikane kwa haraka.
Lakini akina Zuchu pia.
Wakina Zuchu pia wase kama nyimbo zake kama nyimbo za Diamond ziko kumle zipatikane kwa haraka. Yaani wenyewe wanatoa amri sasa mashabiki. Haya jamani jamani, utakuja mpigwe bure na Sallam SK.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.